Karibu sana kwenye Tekelinalokujia, masuala yote yanayohusiana na ulimwengu wa tehama na huko kiganjani mwako wewe hapo. Kwenye teke ya leo bwana, na kuonyesha, unajua betri hizi kama zile za remote hivi, betri hizi ndogo za remote hizi, kuna betri za kurecharge, sio? Kuna betri zile za kutupa na kuna betri za kurecharge.
Yeah.
Ikiwa ni siku ya mazingira duniani, wanajaribu kupunguza sana ishu ya kutupatupa kila mara. Hivyo wanaangalia mbinu mpya ya kuweka betri ambazo zinaweza kudumu. Kwa kuna hizi betri ambazo unazirecharge, ikiisha nguvu unapeleka kwenye mashine yake inachajiwa. Sasa hivi, zamani ilikuwa ni ngumu watu kufanya hivi. Kwa sababu gani? Wanaona ni gharama kununua betri ya kurecharge na mashine yake ni gharama pia. Lakini sasa hivi unaweza ukarecharge betri kwa kutumia type C. Yaani betri, umeona betri hiyo? Angalia betri. Umeona ina kinini cha type C?
Yes.
Yes.
Ah, unachaji hapo directly.
Yes. Kwa hiyo hicho kibetri kinachajiwa direct kama yenyewe.
Hiyo safi sana Ah, hiyo nzuri hiyo.
Kwa hiyo ukiwa na kinani chako, kistation chako pale ambacho kuna viwaya vingi vya US type C pale, unaweka vinne, moja, mbili, tatu, nne, betri unazicharge, unaona hapo? Na ukiingia kwenye mitandao yetu kijamii utaona kwamba katika kujaribu kuangalia mazingira, unajua betri shida yake ni kwamba ukishatupa, jinsi ya kudispose of battery, battery ina acid, battery ina cadmium, sijui na nini, ina vitu vingi ambavyo ni harmful kwa ecosystem yetu.
True.
Sasa ikienda kuzikwa pale ni kwamba si kwamba inapotea tu, eh? Haiozi, inaweza kuleta changamoto huko kwenye ardhi zinakuwa nyingi, ni changamoto. Kwa hiyo sio kila aina ya taka lazima iwepo. Kwa hiyo teknolojia kama hii na nyingine nyingi inaweza ikatumika katika mazingira ya kujaribu kuboresha mazingira yetu sisi kama wanadamu. Tuachie watoto wetu, wajukuu wetu dunia ambayo iko safi, salama, inayojiweza pasipo kujaribu kuleta uchafuzi tu mpaka mtu aseme oh, lazima tuhamie sayari nyingine.